Hujambo popote pale ulipo, karibu uweze kuungana nami. Hakikisha kwamba umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, nikukaribisha uweze kufanya hivyo ili kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya wanamichezo, lakini pia wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Karibu ni kujuze yote yanayoendelea kuchukua nafasi. Mimi ni Kevin Novat na kuunganisha na taarifa mbalimbali. Inaelezwa kuwa nyota wawili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wametupiwa virago au wameachana na klabu hiyo, wote wakiwa ni usajili mpya uliofanyika dirisha kubwa la usajili lililopita kabla ya hili dogo ambalo hivi sasa bado liko wazi. Nyota hao ni Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa, wote kutoka Nigeria. Victor Akpan itakumbukwa kwamba alikuwa ni mchezaji wa Coastal Union kabla ya kujiunga na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Nelson Okwa naye ni miongoni mwa nyota ambao walijiunga na Simba wakiungana na nyota wengine kama kina Okra na baadhi ya nyota waliosajiliwa katika kipindi hicho wakiwemo kina Moses Phiri, licha ya kwamba wameonekana kuwa na changamoto kubwa ya viwango vyao tangu kujiunga na klabu hiyo, hawajaonesha kile kilichotarajiwa na klabu hiyo, huku uongozi ukiamua kuweza kumalizana nao na kuwapa mkono wa kwaheri. Jezi ambazo hivi sasa ziko huru ni jezi namba 8 na jezi namba 6 iliyokuwa ikivaliwa na Victor Akpan, kiungo wa ukabaji. Nelson Okwa ni nyota aliyeimbwa sana wakati akijiunga na miamba hao, lakini ameshindwa kuwika au kuonesha makali yake tangu alipojiunga na klabu hiyo. Simba ni miongoni mwa vilabu ambao viliwasajili nyota hao kama sehemu ya mbadala wa baadhi ya nyota, wakati akiondoka mchezaji kutoka Uganda, kiungo wa katikati itakumbukwa Tadeo Lwanga, lakini imeshindikana. Lakini pia akiachwa Rally Bwalya, nao pia wameshindwa kuonesha viwango vya kuziba nafasi hiyo. Tangu kujiunga na klabu hiyo, nyota hao wameendelea kupewa nafasi katika michezo mbalimbali, lakini bado imekuwa ni changamoto katika kuonesha uwezo ambao ulitarajiwa na uongozi pamoja na wanasimba wenyewe. Hivyo klabu hiyo imeamua kuwapa mkono wa kwaheri. Inadaiwa kwamba stahiki zao kila kitu kimemalizika salama, na hivyo hivi sasa si sehemu tena ya kikosi hicho ambacho kiko huko Dubai kifanya mazoezi ya kujiandaa na michezo inayofuata. Wamepata wiki moja ya kufanya maandalizi wakati likimalizika ama kuondolewa kwenye Kombe la Mapinduzi, wakiwa na kocha mpya Roberto ambaye ametoka katika klabu ya Vipers. Simba wanajiandaa na mashindano tofauti tofauti ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu ya NBC, Azam Sports Federation Cup na mashindano mengine tofauti tofauti yanayowakabili. Lakini mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusu nyota hawa? Je, kuna yeyote kati yao ameonewa ama ni haki na hicho kilichotendeka? Niandike mtazamo wako hapa, niko tayari kusoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Endelea kuwa nasi, kisha kwamba